Ah, kaka, nchi yetu imekuwa nzuri sana.
Sana.
Siamini, naona kila kitu kiko tofauti kwa kweli. Rais yetu amefanya kazi sana. Sasa unajua kaka, kitu ambacho nimekuitia najua hukifahamu, lakini ni kuhusu Stella kakaangu. Stella kaka, nadhani unajua changamoto zetu hawa. Yule binti alikuwa ananitesa sana, nilikuwa nampenda sana, ila mwanzo hakuwa akivutiwa na mimi. Huwezi amini, sasa hivi sisi ni wapenzi. Unajua nini, nimesahau tofauti zote zilizopita, nimeamua tu nimpe nafasi nyingine. Kipindi niko South alinicheki kwa sababu kule issue ninazozifanya ni biashara biashara zile. Ya, kuna siku niliposti picha akanicheki nikampotezea. So juzi nilivyokuja kutoka South, nilikuwa na posti kwamba nakuja Tanzania, akanicomment. Unajua ile. So kunicomment na nini, basi tukaanza kuchat DM, tukachati sana. Akaniomba msamaha kwa kilichotokea nyuma, japo tuna muda sana hatukuwasiliana. Akaniambia kwamba kipindi kile alikuwa na mambo mengi sana. Licha ya yote lakini alikuwa ananipenda. Unajua kama wazungu wanavyosema true love never die. Ah, mimi nimeamua kumsamehe na kuacha kila kitu, kuacha tofauti zetu zote. Kaka, kama hutojali, naomba uwe mshenga wangu.
Sema sometime unayapa vyeo sana mahusiano yenu mkipendana. Eti true love never die. Ndio maana mtu anakuacha na kurudia atakavyo. Moyoni unajipa tu true love never die. Ndugu yangu, kupendwa sana au kupenda sana haina maana huo upendo hauwezi kufa. Upendo huo unakufa na unaoza kabisa. Angalia yako kakauli kasije kukupeleka kwenye penzi kibudu. Anakuacha baada muda ka SMS kamoja tu ka true love never die kana kurudisha kwenye mahusiano kibudu. Alafu anarudi unampa kila kitu. Ngome inarudi kule kule, unaanza oh, anitafuti. Oh, mpaka nimwanze yeye ajibu SMS zangu. Ndugu yangu, umelala yo, umelala yo. Penzi likifa uka move on, usirudi hata kwa bodoza. Acha kuwa kiazi grade 1. Mtu alikuwa wasiliani na wewe mwaka mzima, baadaye anaona kapicha chako Facebook, anaanza kucomment. Mara oh, nimekumisi. Oh, nilikuwa nakupenda sana, sema basi tu. Mara ka text mbili tatu usharudi unajipa na moyo kabisa. Oh, alipitiwa na shetani kuniacha. Kumbe mwenzio kaona umekuwa mnofu. Du. Usirudie mahusiano ambayo ulishachana nayo ka move on. Utanishukuru. Mimi naondoka, siwezi kusubiri hilo tapishi lako.
Babe, miss you. Nimechelewa. Babe, babe.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibrah Thedon.